Naam, asante sana hapo studio. Ni kwamba Waswahili wanasema jambo usilolijua ni usiku wa giza. Kwa hapa Kiteto, kijiji cha Ndirigish, hofu ya wanaume wapatao 3,000 kuvunjika ndoa zao imetanda kutokana na tatizo la maji. Wanawake wanatuhumia wanaume zao kuwa wanachelewa kwenye maji kutokana na kuhisiwa kuwa na kwenda kwenye michepuko. Lo, hali ambayo imefanya sasa kidau cha Fanani kufika na kuongea na baadhi ya wanawake hao kutaka kujua kulikoni.
Kweli wenzetu wameachana na waume zao kufuatana, ina maana na adha kubwa ya maji. Kuhusu wanaume wetu kwa kweli walikuwa ni wakali sana, ile adha ya maji baada ya kuwa ina maana ni ngumu, tulikuwa tunachukua ni muda mrefu kuyafuata hayo maji, kiasi kwamba ina maana kikao kinasababisha mpaka na ugomvi ndani ya nyumba.
Tulikuwa tunateseka sasa, mwanamke ndo mchotaji wa maji, lakini sasa mwanaume ndo inabidi uwajibike ukachote maji. Kwa kule tulikuwa tunanunua 100 au 200, lakini ukija hapo unauza 500.
Tulikuwa tunahangaika sana maji. Tulikuwa tunachota takriban, yani unaenda marefu sana kwenda kuchota visimani. Mara kwanza tena hiyo hiyo tulikuwa tunaenda kuchota kuanzia Kilashi mpaka Kinwa.
Serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuona ukubwa wa tatizo hili, imekuja na suluhisho la kuchimba kisima cha maji.
Tunachota mbali Kiholwa huko, lakini sasa tunaona serikali yetu imeturahisishia mambo. Kwa kama vile unavyokwenda kwenye maji unaoga tu kama sheria ilivyo. Nguo hizi zilikuwa zamani zinavunjika na majikwe, lakini siku hizi tunafua. Tunashukuru serikali yetu.
Zamani ilikuwa ngumu sana kuoga, ilikuwa shida, lakini sasa hivi maji yamekuwa karibu, tunaoga, tunafua, tunapendeza.
Wakisoma taarifa ya ujenzi wa mradi huu mbele ya mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga,
Kijiji cha Ndirigishi kina wakazi wapatao 3240. Kijiji kina vitongoji vitano. Wananchi hawa walikuwa wakipata huduma ya maji katika vyanzo vya asili kutoka vijiji jirani umbali zaidi ya kilomita 5 kwa gharama ya shilingi 500 kwa ndoo ya lita 20. Mpaka sasa chombo kimefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi 538,000 ambazo zipo kwenye akaunti ya chombo.
Mradi umetekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilitekelezwa mwaka 2012 kupitia serikali kuu na awamu ya pili imetekelezwa na serikali kuu kupitia fedha za program ya P4R kuanzia Julai mwaka 2020 na kukamilika Julai mwaka 2021.
wananchi hao wanaeleza namna mradi huo ulivyotekelezwa sambamba na namna watakavyoendelea kunufaika.
Maji tulikuwa tunapatia Kilashi, kutoka Kilashi mpaka hapa. Sasa hivi tunashukuru Mungu tumepatia karibu, yashafunguliwa.
Na mimi nashukuru mradi huu wa maji, wakina mama wamepata shida sana, na sisi pia tunashukuru. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali.
Wakala wa maji RUWASA hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, Mhandisi Stefano Mbaruk anaeleza gharama za mradi huo, huku afisa wa maendeleo ya jamii Kiteto akieleza namna anavyosimamia kuunda vyombo vya utumiaji maji.
Sisi ndio tunahusika na kuunda hizi jumuiya.
Mradi huu wa maji wa kijiji cha Ndirigishi umetekelezwa kwa fedha za serikali takribani milioni 142 kupitia programu ya P4R. Mradi huu umejumuisha sehemu mbalimbali za ujenzi ikiwemo kujenga tenki la lita 50,000 kwenye kitako cha mita 6, kujenga vituo vya kuchotea maji vya jamii vituo 6, kujenga kinywesha mifugo kimoja, kujenga nyumba ya mitambo na kujenga uzio 2 zenye ukubwa wa mita 20 kwa 20. Mradi huu ukamilifu wake kwa mujibu wa usanifu unatarajia kuhudumia watu takribani 3,000, lakini hivi sasa mpaka ulipofikia umekamilika kwa 100%.
Sisi ndio tunahusika na kuunda hizi jumuiya za ama hivi vyombo vya watumiaji maji na kuvipatia mafunzo ili viweze kufanya hii miradi ya vijijini iwe endelevu, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji umbali usiozidi mita 400 na wakati wowote. Sasa ili kuzijengea uwezo hizi kamati, Tuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Kwanza tumefanya mafunzo kwa kamati zote za wilaya ya Kiteto zinazohusika kusimamia hii miradi ya maji, na moja ya kamati ambayo ilibahatika kupata mafunzo haya ni hii chombo cha watumiaji maji kijiji cha Ndirigishi.
Diwani wa kata ya Ndirigishi Bakari Kirua anashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kufanikisha mradi huo. Kisha mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga akaona wananchi na kuwataka kuwa na utamaduni wa kutunza miradi.
Mimi kwa kweli namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa fedha nyingi katika miradi ya maji, na ndani ya miradi hii kwa fedha alizozitoa mpaka kutufikia wananchi wa kata ya Ndirigishi, haswa kijiji cha Ndirigishi, kupata mradi mkubwa wenye thamani ya
Na watu kutumbukiza wengine mpaka uchafu au mawe kwenye visima vya maji. Hili nisije nikalisikia. Tunaelewa ndugu wananchi, kwa moyo wako wa kujitolea. Niombe na wananchi wengine, miradi haiishii hapa, bado tutaleta miradi mingine, na upande wa maji tena ibaki nini? Historia. Historia. Lakini matatizo makubwa yanayogusa wananchi, hiyo ndio kazi ya serikali yenu. Muiamini serikali yenu, changamoto tutazimaliza siku baada ya siku, lakini mwisho wa siku changamoto kubwa zitaisha.
Ni hayo tu niliyokuandalia kidao cha fanani hapa Kiteto, na ndiyo maana awali nilisema Waswahili wanasema jambo usilolijua ni usiku wa giza. Awali wanaume wa kijiji cha Ndirigishi waliwatuhumu wake zao kuwa wanachepuka, kumbe ni uhaba wa maji hapo kijijini. Na sasa serikali kwa kuona ukubwa wa tatizo hili imekuja na suluhisho. Bila shaka ndoa zitaimarika. Jina langu naitwa Mohamed Amadi.